Upepo unavuma kulia kushoto, upepo unavuma kulia kushoto. Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu. Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu. Yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui
Ah, baba.
Wewe mwanangu.
nikizani labda yuko mbali.
Karibu.
Za kushinda.
Kwema. Vipi hali?
Naona andaa ugali.
Naandaa ugali. Mida tena hii.
Baba, mimi leo nina jambo naomba unisaidie. Babangu, mimi leo nahitaji nifahamu baadhi ya vitu. Na kinachonifanya leo babangu mimi siku ya leo kutwa mzima niwe mpole hivi, nawaza tu baba, ule mchanga uliochukua, tafadhali baba yangu, mimi nakuomba ule mchanga umwage baba. Maana mimi babangu maisha yangu hayana amani kila ninapolala baba. Sifanyi jambo lolote la furaha kwa sababu tu ya ule mchanga baba. Mimi nimekukosea nini baba yangu? Au mimi sio mwanao humu ndani?
Sikiliza Muba. Nilikwambia tangia mwanzo, usipoachana kuwa karibu na yule binti, utakachokifanya hutojuta. Sasa kuanzia leo, mimi unavyoona, mimi kama baba yako nakwambia kila jambo hutaki kunifuatilia, ni mwisho. Sitaki nikusikia uniambia neno tena tena, ukome, uishie hapo hapo hapo.
Kwani baba, mimi kosa langu liko wapi baba? Au nipendi mwanao? Muda mwingine najiuliza mimi mtoto wa nane baba? Unavyonifa.
Ah, Kibada.
Vipi ndugu yangu?
Ah, kama kawaida fresh.
Fresh, Mungu anasaidia. Hapa na wapi?
Ah, hapo naingia kati hapo kuna kazi vinaenda kuifanya.
Kuna harakati gani?
Ah, kazi tu ya kawaida naenda kufanya hapo. Si unajua mambo yetu ya riziki.
Ah,
Ila nilitaka nipitie na kwako juu.
nyumbani kwangu mimi?
Eh.
Kulikuwa na habari gani?
Mimi katika kukaa kwangu nahisi hata wewe baba yako amekuingiza kwenye chama.
Chama?
Eh.
Chama gani iko?
Hujui eh?
Ha? Una ushahidi gani?
Ushahidi gani vipi? Nyi wachawi. Wewe na familia yako ni wachawi.
Oh, sikizeni nyie. Hizo habari zenu mnazozileta mimi nawakataa kabisa ni. Afu Dingi wewe vipi? Wewe Dingi mbona unapenda kujifanya wewe Mungu mtu? Wewe ni kila kitu wewe unaombwa. Wewe nani bwana? Haya nyayo za watu umezichukua za nini? Umezichukua nyayo za watu za nini Dingi? Na kila siku nakwambia nawe usimfuate Dingi huyo. Umeona sasa? Anakupoteza huyo.
Alafu nikiongeaga mimi, oh sijui bange yako sijui nini nini, dingi unazingua. Sasa wewe endelea hivyo hivyo na dingi wako. Huyu anakupoteza.
Sikiliza baba.
Nyinyi mmekaa kila siku.
Kuanzia leo na kauli yangu nimeshamaliza. Usije tena kwangu kuniambia swala sijui mchanga sijui nini. Koma na hiyo mwisho. Hatua yako ya kuchukua ni kuachana kamba na yule binti. Umesikia? Nimemaliza.
Sawa baba.
Sina mengine. Basi. Nimemaliza.
Sasa ndugu yangu, nataka nikuulize kitu kimoja.
Ehe.
Wewe una uthibitisho gani kama mimi ni mchawi na familia yangu? Maana unaongea kitu ambacho hakipo.
Na uhakika kwa sababu sisi tunalala ndani, tunaamka juu ya miti. Tunafanya mambo yetu, hatuoni mafanikio yoyote. Nyinyi wenyewe ndo mnajulikana katika kijiji, nyinyi ndo wachawi. Tena wakorongo wenyewe ndo nyinyi. Afu hapa unajifanya kushangaa eh?
Ndugu yangu, uko unapoelekea unavuka mipaka. Na hayo matusi.
Au sio?
Unanitukana. Wewe una uhakika gani kama mimi mchawi?
Nyinyi wachawi, na mimi usiniite ndugu yangu, mimi wewe sio ndugu yangu. Mimi sina ndugu na wachawi wewe. Bali mimi naondoka.
Nenda huko. Yaani katika siku ambayo unanitibua, yaani leo kanitibua. Tena kanitibua kabisa. Alafu huyu anaonekana kwamba yeye ndio yupo kipaumbele sana, yaani anasimama sana kidete. Dawa yake ipo jikoni. Kwa sababu anaonekana yupo kimbelembele sana katika kijiji hiki kuliko wenzake. Sasa basi tajua cha kufanya.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona majabu, yani sina raha ta furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mi mtaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ni vita yetu kama vituko.
Vipi mapolini jamani?
Yaani dada, mimi ninalia naumia mama, mbona kufanya baba pale nyumbani? Yaani baba pale nyumbani anakutesa kama sio mwanawe. Na ndio maana yaani dada, ndio maana mimi nafikia hatua mpaka nalia dada yangu.
Sasa kwani wewe mambo ya baba mpaka leo hujamzoea tu jamani? Wewe hujamzoea yule mzee. Yule kuongea kawaida yake, yule ndo alotuzaa sisi mzoea. Haya, atakusumbua hivyo mpaka lini? Mpaka unatoka nyumbani unakimbilia mipolini huku huku, nani anakusaidia? Mzoe mdogo wangu, nyamaza, umesikia? Yule ndo baba yetu, hata sikugea wasiwasi. Ainuka tuondoke. Inuka tuende nyumbani tukaongee. Nini? Turudie tena jamani, mpaka napata wasiwasi.
Kaundime mdogo wangu.
Abe kaka.
Nikwambiaje mpaka wewe unielewe ninachokwambia nao kaelewa kama baba kaongea nini.
Sasa mimi nimefanyaje?
Unachokifanya kijui kila siku nazungumzia nini kuhusu wewe?
Na unapenda sana kuzungumzia hilo swala, sijui niachane na Muba, niachane na Muba. Kiukweli siwezi kukaa naye mbali. Kiukweli nikwambie siwezi kukaa naye mbali na siwezi kumwacha. Fanya unavyofanya. Siwezi kukaa naye mbali.
Hivi. Lakini si unatambua kinachotokea hapa na kinachosifika hapa kuhusu babake yule.
Kwani mimi naishi na babake, naishi na yeye? Babake anahusiana nini na mahusiano yangu mimi?
Kaundime. Kaundime. Sio kama nashindwa kukutia mkononi mdogo wangu kukupiga. Lakini nashindwa polipo ishakuwa mkubwa nzima, siwezi kukufika kukugusa mimi maongoni kwako. Kwa hiyo unachokiongea wewe uelewi mdogo wangu.
Kaka, acha meusho basi. Sawa? Please, naomba tuheshimiane. Nampenda Muba na siwezi kukaa naye mbali.
Unasema
Hilo elewa. Nampenda Muba na siwezi kukaa naye mbali. Sawa?
kwa hiyo unaona mimi kana kufuatilia kwenye maisha yako, si ndio?
Siwezi.
Au bado mpaka sasa bado mdogo wangu unaondengeleko kila mtu kikomboa saka, yani kinakukomboa chako, yani kuliko mimi kakako, yani kwa vile unatumia cha kwako, au sio? Sasa sikia, utake usitake, nataka uachane naye. Yaani unaona maisha tunayoishi sisi haya, mambo mengine anaturudisha wewe unaye kwa karibu naye, sasa tunarudi maisha matuna kama maisha kama haya.
Yeye ndo anaturudisha nyuma, lakini lote utambui mdogo wangu. Sasa mimi naondoka, nakwambia vipi?
Yote mimi hainihusu.
Sikia nikuelekeze. Utake usitake utachana naye. Pumbavu.
Fanya kila mbinu lakini siwezi kukaa naye mbali kabisa nakwambia.
Ndugu yangu, wana sasa hivi katika kijiji chetu nahisi kabisa tunakosa amani ya moyo. Maana hizi kazi zetu hizi pesa ngumu sasa hivi.
Bwana, pesa ngumu.
Vipi?
Umuona
Kila nikitoka kutafuta riziki lazima nikutane na wewe.
Wewe unapata shida nao hawa? Mimi nawafahamu toka muda kuwa hawa sio watu wazuri katika hichi kijiji. Na tena hakuna wa kuwaheshimu wala kuwaogopa. Hawana jipya tena. Kutokana tumeshawazoea.
Sawa. Yote hayo muna haki ya kusema. Lakini najua hamutambui kesho yenu nyinyi wote. Na kama mngekuwa mnajua msingesema maneno hayo ambayo mnazungumza hapa sasa hivi.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Maana wewe naye ukiamwaga kwenu hapo tu na hapa, ila unajichimbia hautokei.
Asante. Shoga yangu mimi nimekuja hapa nina shida yani hata sielewi.
Shida gani?
Shoga yangu mpaka mimi nimekuja hapa yani Muba hata simuelewi.
Mmeanza tena na mapenzi yenu. Ilikuwaje?
Yaani acha tu. Hiyo siku nilienda zangu shamba kuchuma mboga akaja mpaka pale. Sasa mimi nilikuwa muda mrefu sijamuona, nimemisi. Kuja si nimkimbilie, ile kumkimbilia namkaribia nataka kumwoa kanisukuma.
Yaani umeenda tu kwa kusukuma bila sababu.
Kanisukuma tena kisha kakimbia. Yaani hata sielewi kama ana shida gani.
Haya, maana mimi tena hapo sina neno ndugu yangu. Kila siku nakwambia kaundime wewe. Achana na huyo mtu. Hivyo kwanza uogope. Maana familia yao hapa kijiji kizima wanajua watoto wanaogopa. Ila we na Muba, Muba na wewe.
Yaani wewe hujui tu. Tatizo mapenzi. Yaani nampenda sana Muba, siwezi kukaa naye mbali.
Haya.
Yaani ndo shida, lakini shida tena nyingine inakuja kwa baba yake.
Hawa babake kakufanya nini?
Kuna siku nikasema ngoja nimpelekee mpenzi wangu chochote kitu. Nilipofika pale babake kaja kanikuta. Aliponikuta kanikata hilo jicho.
Wewe ulifanya nini?
Sijafanya chochote.
Haya mama, ongeza shobo, Muba atakupenda. We sukumo hivyo hivyo, mwenyewe si ndo umempenda, atabadilika tu.
Sio kwa hali hiyo. Yaani naelekea mbele kwa lazima nikate tamaa. Haya, pangu mimi naelekea zangu nyumbani.
Haya, karibu.
Poa.
Hapo tena hauji mpaka Muba akikusukuma.
Hamna bwana, usijali nitakuja.
Haya.
Alafu msichokijua, nyinyi ni watoto wadogo sana kwangu. Sasa basi, hatuchezi na watoto wasije akatomba maziwa. Huo ni msemo wa 32.
Kingine tunaambiwaga katika kijiji hiki kuna wazima na mataira. Mimi nilijua hao mataira wanaonekana usiku tu, kumbe hata mchana tunaishi nao. Naomba niwakumbushe na nichukue nafasi kama ya wazazi wenu kwa muda huu.
Ondoke.
Kutembea usiku sio vizuri, hasa kwa nyinyi watoto msikuwa na macho.
Kabisa.
Unaona acha wenyewe?
Watu wadogo unadhani wanaongopa?
Tuondoke.
Watu
Sisi wachawi,
Kazi njema.
wadogo mwanangu hao.
sisi wachawi. Ndugu yangu, madharau yashazidi.
Nini babu?
Kabisa. Sasa kinachotakiwa hawa tuwafanye kitu mbaya.
Haswa
Tuwafanye kitu mbaya.
ndio inabidi tuendelee na kazi yetu.
Sijui wametokea wapi. Na hapa mimi njia inabidi tuzibe hapa njia wasipite sasa hivi. Kwa sababu wanapita mashambani. Hili shamba la kwetu. Wanakatiza katiza hapa kwenye
Kwani watoto wadogo wale wanatusumbua nini?
Bwana wewe acha tutamaliza haya.
Mzee Kipoyoyo, tumekusanyika hapa siku ya leo, tumefuata mkoba utoke kwako uje kwa bwana Kibada.
Nitakujibu, nitakujibu, nitakujibu. Mikoba ina sheria zake kwa sisi watu wakubwa. Sasa tunafanya kazi na watoto wadogo ambao tunataka kuwarithisha na wajue kazi. Nasema Kibada bado, si kama kwamba nataka ukoo wangu tu ndio uwe na mikoba. Kibada bado, ukoo huu wa kwetu uko sahihi na nyinyi mnaujua, ndio maana tunaongoza kwa miaka yote. Sasa nasema Kibada bado, mkoba wa Muba. Nimemaliza.
Mkuu, mimi naweza kuongoza huo mkoba kama inavyotakiwa, na nawaahidi nitauongoza huo mkoba vilivyo.
Ah! Mtoto mdogo nataka kupanda watu kichwani, unaongea mbele ya watu wakubwa, unatakiwa. Ndio maana nimekuambia bado hajagizi vigezo, huwezi kuongea mbele ya watu wakubwa masuala kama haya. Chukua utulie chini. Sasa nasema huyu hawezi akapokea mikoba. Huwezi huyu mtoto mdogo kupewa mkoba wakati hajafanyiwa usaili wa aina yoyote. Mwanangu Muba amefanyiwa usaili wa kila aina na yuko vizuri, na ndio anastahili kushika mkoba huo, lakini si huyu. Labda ongea lingine. Alafu tulia. Ya kwako wewe uangalie, unashadidia tu ya master. Sasa sikia nikwambie, una kazi ya kutoa kafara na mpaka leo hujatoa kafara. Una mpango gani? Angalia yako kwanza, uko sehemu mbaya. Nimemaliza.
Mzee Kipoyoyo.
Naam.
Mimi niko tayari kutoa kafara, lakini kijana wangu nimemshindwa.
Mkuu, tulimpa muda mwingi sana. Maamuzi ni yako wewe.
Maamuzi ambayo mimi nayatoa hapa kwa hapa, tunakupa siku 3 wewe ushatoa kafara.
Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi, mimi mtwaja madhoruba vinavyotokea mpaka najishangaa. Namaliza nguvu kwa adui nikizani labda yuko mbali, kumbe kikulacho kingoni mwako. Na kinga yangu sijui, anakuja na silaha kali, ivita yetu kama vituko. Upepo unavuma kulia kushoto,